Septemba mwaka 2023 ndani ya jiji la Arusha katika Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha, Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania waliingia makubaliano rasmi ya kuanza kutoa mafunzo maalum ya ukarimu pamoja na utoaji huduma bora ndani ya sekta ya utalii.
Sisi kama taasisi tuliona ni vyema kushirikiana na wanataaluma wabobevu kwenye tasnia ya utalii ambao ni Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuwekeza kwenye maboresho ya mifumo ya mafunzo na utoaji huduma bora kwa askari wa Jeshi la Polisi nchini ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa ndio msaada wa kwanza kwa watalii na wageni wote wanaofika hapa nchini.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika Shule ya Polisi Tanzania Moshi, na nyuma yangu ni zaidi ya askari pamoja na wakufunzi 3,000 hivi, hii ikifanya jumla ya askari zaidi ya 8,000 kwa nchi nzima ambao tayari wamepata mafunzo ya ukarimu, na lengo ni moja tu, ni kuongeza ubora wa huduma ambazo zinatolewa kwa watalii wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania.
Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na wadau wengine, na sisi pia tumeshajipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunaandaa watu wetu ili waweze kutoa huduma zilizo bora. Mtalii anapokuja atamani kuongeza siku za kukaa, na anavyozidi kuongeza siku za kukaa maana yake ataongeza matumizi ya fedha kwenye nchi yetu, kwa hiyo atazidi kuongeza fedha za kigeni, lakini pia atakuwa loyo kurudi tena na kwenda kutoa habari njema kwa marafiki, ndugu, jamaa popote pale walipo.
Nimshukuru sana mkuu wetu wa Jeshi la Polisi kwa kuwa na maono ya kutuunganisha na Chuo cha Taifa cha Utalii ili tujue ni ukarimu kiasi gani ambao inatakiwa tuwe nao sisi kama Jeshi la Polisi, ili tujue utalii kiundani, utalii maana yake nini, una thamani gani kwetu, na sisi tuna dhamana gani kwa maliasili zetu.
Ni uamuzi wenye mashiko kwa sababu sisi kama polisi kwa sasa hivi tuna misingi mitatu. Yaani tuna organizational transformation, lakini pia tuna community partnership. Ya tatu tuna professionalism. Sasa tunaelekea katika customer service, na ndio kitu ambacho ametufundisha hapa, jinsi ya kutoa huduma nzuri kwa mteja, customer care nzuri.
Mimi naitwa Doto Kadoshi wa Kadoshi TV, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira. Kadoshi TV, always on time. Ciao.